Leo hii nimekuja kwa Wakenya tena kwa sababu kuna mambo inaendelea na sifurahii. Kuna hii mambo Gachagua anafanya. Kwanza kuna watu walisema mimi na support serikali singo upande. Hapana. Mimi najua Kindiki akiwa pale na president watafanya kazi, kwa sababu Kindiki namjua na nitasupport hii serikali kwa vyovyote vile. Sisi tumekuwa tukipinga serikali miaka yote. Mimi nilikuwa nimepigia Raila kura, lakini kama Kindiki alichukuliwa akakuwa deputy president, na support serikali ya William Samoei Ruto. Na nataka kuambia Gachagua, kama kweli wewe ni mtu anajua anafanya nini, wachana na serikali ifanye kazi. Hakuna mtu ambaye anapeangwa kazi kama president hataki. President ndiye alikuita wewe ukiwa running mate wake. Deputy president ni mtu ambaye umechagua rafiki yako ndio aende na idea zako afanye kazi na manifesto yako. Sawa, wewe Gachagua, kama ni manifesto ya Ruto ilikushinda, uliwekwa kando. Na nataka kuambia uachane na vita kwa matanga. Uache hii masinema. Na nataka kuambia Gachagua, mambo ya opposition hautaweza. Mambo ya kupinga serikali hapa Mount Kenya hamuwezi. Nilikuwa nafanya maandamano peke yangu nikisema Isaac Masingo. Nilikuwa nafanya maandamano peke yangu juu hamuwezi. Kwa hivyo kitu nataka kuambia Gachagua, siasa ya kugonganiza ile serikali ulikuwa, ile pesa ulikula uliza Mungu shukrani. Uko na mali, uko na nini, hakuna kitu hauna. Kwa hivyo achana na serikali ifanye kazi. Ile ingine yule naweza ambia ni mtu anaitwa Kalonzo. Kalonzo ni mtu very useless. Hata ni mtu siwezi ona kama kuna mtu. Wewe unaambia Gen Z wakuja waandamane. Wewe uko na mali. Wale vijana ukiwachochea sasa waharibu. Mimi kama mimi mlemavu nitakaa wapi? Kitu tunasema kila mtu sahi Kenya imeenda tumeili. Kila mtu anafanya kazi yake. Kama ni wale vijana saa hii ile mipango serikali naona iko naye, hiyo ndio tutafuata. Na nataka kuambia vijana msidanganywe na hao wazee. Kalonzo amefanya kwa hiyo serikali kama hao watoto wanaambia wakaandamane kama hawajazaliwa. Kwa hivyo kama unataka watoto waandamane, wewe Kalonzo, wacha kuombea kiti. Waambie hata vijana wasimamize, kijana mmoja aombee kiti ya rais. Wewe umeshindwa. Kwa sababu unaambia watoto waandamane, badala wewe uandamane. Na wewe ndio umeibia hii serikali miaka yako yote. Wewe hata maji ununuliangi watu. Saa hii nataka kuchallenge Kalonzo. Kuna mama hapa anaitwa Rosemary. Roselyn, mama amenyang'anywa na Muhindi. Mama alienda akachukua loan ya 150 million. Akaenda akawekelea kwa nyumba ya Muhindi. Huyo Muhindi alitoa huyo mama. Mama ametafuta haki, ni mama maskini. Mama yule Kalonzo, badala usimame na yule mama na ni Mkamba. Hata hapo si ukabila, naongea ukweli. Ni Mkamba mwenzako. Huyu mama anaenda koti peke yake, hana hata wakili. Lakini wewe Besigye ametoka Uganda, amekuja, wewe unasimama, unaenda kusupport yule Besigye, unasimama hata kotini. Mtu akishikwa kisiasa unasimama umsaidie. Wewe ni useless. Kalonzo ndio naambia na hiyo timu yao kina Kioni. Huyu mama ni Mkamba, na kama ni mwananchi mnatetea, tungetaka kuwaona kama Martha Karua. Mama amenyang'anywa 150 million. Na wewe unasemanga ni mama. Umewahi simama utetee huyu mama? Kuna mama wa Magugu hapa. Mama mzee ananyang'anywa samba yake na huyo huyo Muhindi. Umewahi simama wewe umtetee? Sio kila kitu tutasema president. Na nyinyi kama watu ambao wana wa opposition, ni nini mnachangia kwa hii serikali? Kwa sababu hata nyinyi ni yenu. Na mnataka mnaomba kura ndio mchukue hiyo serikali. Sasa mkiharibu mtapata serikali gani? Saa hii sisi hatuko opposition. Raila serikali, Makarina serikali, Njoo serikali, Oparanya serikali. Kila mtu ako kwa serikali saa hii. Hiyo mnafikiri mtashinda Ruto? Ruto kwanza saa hii zile kura Ruto atashinda nazo. Atashinda na kura mingi sana. Na nataka kuonya Wakikuyu. Watu kutoka Kisumu wanaweza waambia kuwa opposition maana yake ni nini. Na kuwa opposition si ati ni Gachagua atakuwa opposition. Ni wewe mwenye biashara yako uko naye Mombasa, ni wewe biashara yako iko Rift Valley, ni wewe biashara yako iko Somali, ni wewe biashara yako iko Uganda, ni wewe biashara yako iko wapi. Itakuwa Wakikuyu wamejitenga na wale wengine. Kwa hivyo Gachagua kushindwa kuwa kwa serikali abebane na mizigo yake. Nyinyi watu wa mlima, yule mtu anatusimamia for now, yule mnaweza ita kingpin, hiyo mlikuwa mnasema sijui nini.
Anaitwa Arbam Kithure Kindiki, mtoto wa Mount Kenya kama yule mwingine.
Lakini mheshimiwa, juzi Atwoli alikuwa pale JKL akaulizwa ni nani ndio kingpin wa Mount Kenya, na kulingana na yeye Atwoli alisema bado Uhuru ndiye ameshikilia kwa sababu Michuki alimwachia. Kama Gachagua anataka kuwa kingpin aende afukue ama aende kwa kaburi ya Michuki ili amwapishe kama kingpin. Lakini hapa wewe unasema ni Kindiki. Hiyo inaendaje?
Hata Atwoli hawezi jua mambo ya mlima. Mambo ya mlima tunafuatanga yule ako in power. Uhuru ni retired. Lakini kitu naheshimu naye Uhuru hajawahi jitokeza kutoka wachukue hii serikali. Lakini Uhuru for now wanaongea na Kindiki ni ndugu yake, na Uhuru alitufurahisha sana kwa sababu Mount Kenya West sisi tumeishi kusimama na Mount Kenya hizi makazenzi wetu since 19 wakati kura ziliombwa duniani hii.
Pale
Lakini Uhuru vile alituonyesha pale Embu, vile tunasikia mambo inaendelea vizuri akisikilia huyu mtoto. Uhuru anapenda Kindiki kuliko kila mtu, kwa sababu anajua Kindiki akiwa pale mali ya watu na nini ya Wakenya haitapotea na atasimamia mlima. Na niliambia watu wakati ingine, nikawaambia mtu ako kwa shinda 2023, niliwaambia mtu ako kwa shinda ni Gachagua. Akina Uhuru, akina Raila, akina Mudavadi, akina Kindiki watarudiana pamoja. Na hiyo imekuwa. Nataka kutabiri ingine hapa. After two, leo tuko na wewe mwaka huu. Tukimaliza hii mwaka, mwaka Januari tukienda hiyo ingine before tufike December, kila mtu wa Mount Kenya atakuwa anaimba Ruto na Kindiki. Na sababu ya nini ataimba hivyo? Kindiki ameenda pale kusaidia Ruto kazi, ndiye asaidie mwananchi wa kawaida. Je, hajaenda pale kupigana na watu? Gachagua alikuwa pale kupigana na watu. Mtu wa Mount Kenya kitu anataka ni majani yake ipate pesa. Mtu wa Mount Kenya kitu anataka ni kahawa yake ipate pesa. Mtu wa Mount Kenya kitu anataka ni ile ni miraa yake ipate pesa. Lakini Gachagua yeye hakuenda kufanya hiyo kazi. Alienda kupinga kila kitu badala atafutie watu wake. Naye Kindiki ameenda pale kushikanisha na kuleta mavuno kwa mfuko ya mwananchi. Na akifanya hivyo within one year utasikia hakuna jina ya Gachagua. Na nataka kuambia watu wengi huwa wanapinga, lakini wanaona huyu mtu alisema ukweli. Within one year Gachagua atakuwa anatembea peke yake. Kwa nini atatembea peke yake? Hakuna mtu mwenye ana tumbo, hakuna mtu mwenye ana watoto wanahitaji school fees. Na utakaa na mtu alifukuzwa kwa opposition. Na niambia Wakikuyu na Wameru, hata tusikane sisi zote hatuwezi chagua Gachagua president. Wale Wakenya wengine wamejigamba, wanasema wanataka Kenya moja, maisha moja, uchumi iwe bora. Kenya moja, maisha bora, uchumi iwe bora. Ndio hiyo language tunaimba. Na si juu ya Ruto, si juu ya Makarina, si juu ya Raila, si juu ya Mudavadi, si juu ya Kindiki, ni juu yetu sisi wa Kenya. Na niambie Gachagua hakuna nani Kalonzo, we ni muoga, hakuna siasa unajua, na hakuna mtu atakufuata. Juu we mwenyewe ni muoga. Hata mimi mwenyewe naweza shinda Kalonzo. Hata kule kanaogopa. Kuna kitu. Swali lingine,
Mheshimiwa, unaona Raila kama atachukua AU?
Raila yeye alichukua, lakini watu wale hawaamini, wanaomba maombi ya magoti ndio hawajui. Mimi najua Raila hapo amecheza, na niambie Ruto na serikali yetu tucheze, Raila achukue. Raila ni mzee mzuri, aende atusaidie. Na niambie watu wetu wa Mount Kenya, nyenyekeeni kwa serikali. Nyinyi hamuwezi jua kuruza mawe, sisi tulijifunza. Nyinyi hamjui maandamano ni kuharibu mali yenu, itaharibiwa. Kalonzo hana mali. Ndio unasikia akisema kuna maandamano inakuja. Yule hata akishikwa siku 3 anajikojolea. Kalonzo, kama wewe ni mwanaume na nilisikia ukisema unataka maandamano, jaribu siku moja. Kama sisi na Raila sufuria iligongwa hivi na askari, karibu ukufia kwa mito huko Mathare ukikimbia.
Alimuonya IG wa polisi Douglas Kanja baada ya kisanga yenye ilifanyika pale Limuru ya kwenye mazishi yenye former Deputy President Gachagua alikuwa, akamwambia Douglas Kanja wawache kutumia polisi vibaya ama kuwahangaisha wale ambao wako upande wa opposition. Lakini pia ilitokea baada ya Peter Mwathi, former MP wa Limuru, kuwa abducted na kuachiliwa usiku upande wa bypass. Hapo unasemaje?
Sasa Kalonzo nasikianga mtu kwanza anataja Kanja, nasikia kama nitatoka wazimu. Hatujawahi kuwa na nchi mwingine mzuri Mwenye anasikiza kila kwanza, Kanja amesaidia Kalonzo kuliko watu wale wengine wote. Kalonzo hafai aongee kuhusu Kanja. Kanja hakuna mtu yoyote amedhulumu. Yule mnasema alikuwa ameabductiwa, hata mkitaka niwapeleke kwa Ndrimu, yule alikuwa kwa girlfriend yake. Mtu amechoka anaenda kupumzika, kwani Kanja atakuwa anatafuta watu? Hata Kanja atakuchunga hata ukiwa kwa kitanda. Mwanaume amechoka, amedanganya watu hapa, amepewa watu pesa, ameenda kujificha kwa mwanamke. Muulize aliachiliwa na nani na alikuwa wapi, na akikataa muniite niwapeleke mpaka kwa room ile alikuwa. Kanja hataenda kutafuta watu wale wako na mapenzi. Ukitaka kufanya mapenzi unaenda kwako kufanya mapenzi. Ukitaka kudanganya bibi yako unaenda kama yule alikuwa Kamakis. Na hata akitaka tawambia alikuwa Kamakis namba ngapi, room gani, nyumba ya nani, tutajua. Kwa hivyo Kalonzo, before uanze kutisha serikali, kwanza fanya intelligence. Ujue mtu ameenda abductiwa ama mtu ako kwa mapenzi yake. Namba 2, hii ya Limuru Kalonzo anasemea yeye hakuona Gachagua hata ndiye aliamuka hata before viti iruzwe. Kalonzo kwani huyu ile michezo ya nani ya sympathy. Yaani watu walikuwa wamefunikia Gachagua hata before vita ianze. Yaani ni saa alikuwa anaangalia saa na kuflash simu tu. Sisi tunajua hiyo michezo. Kwa hivyo Kanja hata kuja kuchunga wale wanajitafutia sympathy.
So unasema Gachagua mwenyewe ndiye alipanga hiyo kipindi.
Gachagua ndiye alipanga ile, mbona hakuna mtu aligongwa? Na ilikuwa inarushwa kimchezo, kimpango.
Lakini tuliona gari zake zilikuwa damaged.
Hata wale wameshikwa wote wanasema.